Katika masuala ya teknolojia, mwenzangu BMJ Muridhi yupo chumba cha habari kutuletea yaliyojiri. Karibu kaka BMJ.
Shukran sana Bwire.
BMJ, tunafahamu Kungamano la intelijensia ya kompyuta linafanyika Cape Town, Afrika Kusini. Hii ikiwa ni mara ya kwanza kufanyika barani Afrika. Kando na kuonyesha yaliyojiri, je, yapi yanaibuka?
Naam, Bwire, safi kabisa. Ni katika kongamano hilo ambalo umelitaja, wametokea wabunifu wa aina mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali, na cha muhimu sana ambacho kinatokea katika kongamano hili, limefanyika siku tatu mfululizo na limemalizika mapema wiki hii, ni kwamba kuna vifaa vipya kabisa vya teknolojia ya kisasa, wanaita kwa Kiingereza artificial intelligence, yani ni kama akili ya kompyuta ambayo inafananishwa na akili ya watu. Kwa hivyo wameleta vifaa hivi ambavyo vimekuwa vikiangaliwa na wote waliohudhuria kongamano hili na kuonyesha kwamba sasa wamefika katika kiwango kingine katika ubunifu wa vifaa vya aina hii. Utaona kwamba pale wengi wanaonyesha, wanapewa kama ile miwani ambayo tulizungumzia hapa wiki iliyopita, na inaonyesha mambo tofauti sana na hali ambayo imekuwa katika ubunifu wa teknolojia hii, Bwire.
Katika kuonyesha teknolojia hiyo, wanasemaje wahusika?
Sasa moja ya masuala ambayo yameibuka hapa ni kwamba wengi wa wadau ambao wamehudhuria kongamano hili wanaeleza sasa inaonekana bayana kwamba vifaa ambavyo vinatengenezwa sasa hivi, kuna hatari kubwa ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi sasa nafasi zao za kazi kuchukuliwa na vifaa hivi, kwa sababu kama nilivyoeleza, hii ni kama kompyuta ambayo ina akili karibu karibu sana na ya binadamu, na inatumia hiyo, na kwamba sasa ushindani ni mkubwa sana kati ya vifaa vya kompyuta na vile vile wafanyakazi wa kawaida kama wewe na mimi. Lakini pia Bwire, katika masala mengine ambayo nimepata sasa hivi kutoka hapa hapa chumba chetu cha habari ni kwamba kampuni ya Apple imezindua hivi leo simu ambayo inajulikana kama iPhone 9 ambayo imekuwa ikisubiriwa sana. Lakini manake tumekuwa tukizungumzia kuhusu uzinduzi wa simu mbalimbali mwaka mzima huu. Umuhimu mkubwa sana wa yale ambayo yametokea leo katika uzinduzi huu ni kwamba hii ni simu kubwa zaidi kuliko simu zote ambazo zimewahi kutolewa na makampuni yote duniani. Na vile vile pia swala la pili ambalo ni tofauti na mengine ambayo yameendelea kutokea mwaka huu ni kwamba simu hii iko na itapata bei yake ni zaidi ya dola 1,000 kwa mara ya kwanza katika historia ya bei za simu hapa Marekani na duniani kote. Hii simu kubwa sana imepita 1,000 kwa dola kwa bei yake.
Naam. Na kando na ukubwa pamoja na gharama yake, mtazamaji, na kunja jamvi la Duniani Leo hadi kesho panapo majaliwa. Naitwa Kenneth Bwire.